But desire is something that desire ni saa zingine ni something that must kill a man and it must be warm
And if it's warm, it must be
and slippery
slippery, eh? And what?
And tight.
Kama kifuniko ya gas.
Nilijua tu mtaenda huko.
Kama kifuniko ya gas.
But ni ukweli, kuna vitu mingi sana wase hutaka, especially a man. Na hata watu husemaga ati unasikiaga mademu wanapiga story wanasema, "Hey, mi nilipata msee mpoa akunywagi asijui nini." Alafu unasikia mabeste zake wanambia ati akunywagi, huyo ni malaya,
Aje.
Huo ndo mbaya.
Yeah, by the way, wewe ni malaya zaidi.
huyo ndo mbaya. Like wase wameiweka ati lazima ukue either unakunywa, unavuta bangi,
Afadhali ule mwenye anakunywa.
Ama una ho.
ama una ho, ama uko tu na kitu tu ina occupy mind yako ama ina
Lazima tu uko na
Ama wewe ni fan wa Arsenal.
occupy space yako.
Ati sikia dingo ingo hapa. Ati
Acha tusiingie hapo.
Kwanza
wacha tusiingie hapo.
Acha season irudi, acha season irudi.
wewe kwanza urudishe table yenyewe.
Bana.
So venye nasema, wase husema ati lazima tu kuwe na kitu inasumbua mse. Una believe ni ukweli, lazima tu kuwe na kitu umse ako tied to.
Zi. Mi kama mi sikunywi mihadarati.
Lakini tunajua che
Si
Hii ni
unapenda.
nini?
apple juice, bro.
Si, oh,
Umesahau ule sponsor yetu wa majuu.
Baadaye alitusitumia kwa ile tili yetu.
sasa
Apple mixed
sikia,
Apple juice, mixed berries,
berries.
mashallah, mashallah, mi sikunywi.
bas.
Wewe tunajua maneno yako.
Sipendi ngono.
Tunajua maneno yako wewe.
Ni haramu.
Sipendi ngono, sikunywi, sivuti nini, sivuti misokoto na bangi.
Mihadara.
Mimi ni mtu mwenye niko na tajriba ya hali ya juu ya kuheshimika na
Ya kuheshimika ya hali ya juu.
Mheshimiwa.
mdahalo ambalo linajumuika. So kuna wase wenye hawana hizo mastaff, na kama huko hivyo then you are termed boring, si ndio?
Me I believe wase wengi sana ina depend na age pia, age group, eh? Unapata most young people wase 18 to maybe 40 hivi, tuseme 40. Most of them 90% kuna wase, yani kuna desire tu ile lazima ikue tu, yani ina drive, na most time unapata ni it's towards the negative. Because unapata wase wako mature, mse mzae 45 50 huko ashapitia hiyo stage. Ye desire yake it's on a positive nini side.
Okay.
Unapata maybe ni msee tu anataka tu achill, yani the rest of his life atulie. Desire yake tu ni kuwa tu na hiyo peace of mind.
Lakini najua muona ni kama hizi vitu zinaenda na reverse na environment umegrow. Juu.
Okay.
Ya depend environment umegrow. Kwa umegrow kwa environment iko na do, desire yako itakuwa ni kitu tofauti.
Happiness.
Maybe yako ni happiness juu. Maybe from your peace of mind, from your family, umeona say venye uko dysfunctional juu ya hii do.
Peace of mind.
And then ukiangalia msee ametoka from a poor background ama background haiko fiti, utapata desire yake ni gani? Kuwa na pesa. So hii zote zinakuwa interrelated depending on where you are na penye ulianzia.
No, that's true. That's true. Lakini hata wase wengi ulizanga ati mi unajua mi budangu na masangu hatujaipata, budangu hatujaipatana, brother yangu tutakuwa tunakosana, sijui nani tunafanyananga nini. Sana sana ushai notice hizo mashida mingi zinakuanga na mafamili poor. Si poor but family hawana do sana. Wacha tuseme poor, hawana do sana. Kwa sababu wacha nikwambie
Bro, z
Ah, zi hapo naye.
do, sikia,
hiyo z.
Hata mimi nimekataa hiyo bro.
do, siwache niwambie, siwache nibonge,
Eh.
We kwanza uko na do.
mi na pesa, yala, mi
Hebu ongea kutoka ile point yako.
Ah, huo ni
na pesa.
Sawa, we kama mtu kwenda
suti, huo ni suti.
Mi ni mtu na maganji.
Suti gani akipenduka huko?
suti amevaa kwa sababu luku zote ni chafu. Hana nguo ingine.
Ah.
Na kwa
Hajafua.
Sikia hii, sikia huyu mtu, the last time ulivaa suti ni lini?
hiyo kwanza suti, hiyo suti yenyewe.
Usifanye harusi uone. Na pull up na suti.
Sikia, sikia. Ufala zote zinafanyika kwa familia na hizi mashida zote na kwa watu ni juu ya pesa. Pesa ikakua. Family zinakuwaga functional by the last time
Bro, mbona hizi?
Hakuna kitu kama hiyo.
unyi mshaienda nini family gathering? The last time mlienda family gathering ni when?
Deck.
Dek. Mkachinja mbuzi nini?
Yes.
Mavitu zilikuwa zinaongelewa hapo ni nini?
Actually hata si deck. Kuna ile hata nilikuwa naita mlami juzi fulani ya Easter.
Mlikuwa mnaongelea nini kwa hizo ma meeting ama hizo stuff?
Funny thing is family yetu waga close. Hata mlami anaweza kushow.
For real?
Ah, mbaya sana. Si hatunaga mambo mob.
Maybe niko
Si utafutana sana. Mi hata mi upati sana na sis mbaya.
walai.
Mbaya.
Basi hebu chunguza vizuri.
Si, lakini umesemaje? Hizo ni kwa watu wako na pesa.
Wase.
Oh.
Si tuko na pesa.
Kweli.
Ala, ala, ala.
Three bob. But ni true, kuna mamadharau zinafanyika kwa familia ni juu ya do. Juu ukakuwa na do utakuwa na meeting, utakuwa unaenda ocha daily every weekend, naenda home, naenda kuona wazai, si ndio?
Yeah.
Wazai wanapiganga simu, wewe hata kujangi kunitembelea, si ndio? Inakuwa ni mnakosana, hebu nitumie hapo 3,000. Unasema sasa huyu ananipitisha 3,000, nitatoa wapi 3,000 saa Yeah.
But na kuget in a way, kwa sababu kuna time unakuwaga so occupied, unatafuta do mpaka unajipata tu uko ni a world of your own, hata huja keep in touch na wase,
Unatafuta do. Na unapata wazai walizeeka.
hujapiga masimu, unapiga kitu ya kwanza unaitishwa ni do. So akili yako tayari inakuwa centered tu kutafuta hiyo do.
Exactly.
Yani hadi unaanza ku lose touch na vitu kaa hizo, ati kupiga simu kujulia watu hali.
No.
Uko preoccupied kutafuta hiyo do more than kucare for other things.
That's true. That's true.
Kuna place nimeona the reason sisi kama wanaume tunajipata kwa hiyo situation most of the time because tumekuwa turned into slaves. You get?
With our desires.
Yeah, because uko na desire fulani kama sahii unaweza pata uko na desire. Most men tunakuwa na desire, tuko na desire equals.
Yeah, because
So eventually utapata uko na mrembo inakuja na nini? Responsibilities, ndio? So umeenda kutafuta ikus, and then what happens? Udem anashika ball. So at the end of the day lazima uanze kuprovide. So kuna msee alikuwa na narrate akisema that most of these times ni dem anakuturn wewe ni slave wake because of your desires.
Or because of your desire of loving the woman or pia sexually. Yeah.
We nini ushaipata unatamani sana ukakuwa focused nayo hadi ukaona yenyewe ni kama unajipoteza?
Bro, mi ni ndae.
Ndai.
Ndae manze. Nilikuwa na ndai fulani manze, juu, manze niko hera, but hii ndai nataka kuiamsha.
Naikumbuka.
Ile pick up fulani.
Umse bana. Umse hadi alikuwa mechanic bro. Hey, mzee. Hey, ilikuwa ni kesi, aha.
So unanipata 24/7 niko garage. Nachukua do, naingia tu garage. Mama anakuja niambia manze, wewe una nguo. Umeenda kutoa 50K ama sijui 30K, umeingia wapi?
Na gari yenyewe
Garage.
Na gari. Hiyo gari tulisukuma bro.
iko wapi?
Buda.
Ile Datsun fulani.
Si ile fulani.
Ah, buda.
Lakini ili ni
Ile Datsun.
Wewe ilikuwa Benz fulani.
bambanga hiyo stuff hadi ilikuwa ni Corolla, si ndio? Ilikuwa ni kale tugari tudogo.
Buda, ilikuwa ka Benz bana.
Ilikuwa Datsun bana, sema kweli.
We get out.
Ilikuwa Benz nini?
Na unaona hiyo moti?
Sasa
Ikipiga bumps mnashuka mpange viti tena.
Ni KAT fulani hapo hivyo na ilituhamisha. Hadi tuliweka godoro hapo juu. Unajua godoro? Na
KQ.
ile ilikuwa mattress, ile ni godoro.
ufala sana.
Umesema ilikuwa KQK.
Yaani ilikuwa imepiga mechi imeisha.
Ile kitu.
So unajaribu kusema hiyo gari ilikuwa tetanus.
Lakini ile gari ilinibamba hadi nini kiti yake ya chini. Ilikuwa inakuwa bazuka, nilikuwa naifungua hivi. Anamwambia, hey, leta leta hiyo nini, leta hiyo kitu tutaizunda hapa. Ilikuwa poa. Sasa shida ni kuisukuma. Unaipush na godoro juu. Sasa uliza hii kitu si hawa tu ama anaenda kutupa hizi vitu.
Acha nikwambie story.
Mi kuna place Caesar alisomea high school.
Wacha malize.
Unajua hii godoro Umsa anasema ni Umsa, hii godoro yake ilikuwa na nini? Inaitwaje?
Haiko yangu.
Ilikuwa na chawa.
Iko yangu, ilikuwa msee.
Sasa Kunguni. Ilikuwa na kunguni.
Acha, hiyo ilikuwa msee, wacha ujinga.
Ilikuwa
But malizia, aha, hiyo gari ilikuwa ndio ulikuwa focus nao sana.
Nilikuwa focus nayo, na at the end of the day hizi ni zile vitu zina cause rifts between you and your, na unajua wanaume sisi tunapendaga sometimes tunapataga you're loyal to your machines, si ndio?
Oh. Oh, you are the significant. Yeah.
Tunasemaga kuna wanaume wanaweza make love to their car.
Yeah.
What do you mean?
Si upate ule fulani
What do you mean?
You can make love to, you can make love to
alikuwa anagonga exhaust.
Kwa hivyo ukikutwa
Unakumbuka ule fulani alikuwa
Sasa wewe na hiyo Datsun yako hapo.
garage ulikuwa unafanya nini?
Unacheki ule fulani.
Ah, we, cheki, cheki.
Ati si umesikia Kenya amesema ati wewe sasa hauna nguo, uko hapa kwa gari.
Hii ni exhaust. Unaona alikuwa
Alikuwa anamaanisha hujanunua nguo, unatumia pesa kwa gari, ama ni wewe ulikuwa kwa exhaust?
Zi, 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 zi. Ni ile tu.
Hauna nguo, uko kwa exhaust. Gani? Fafanua.
We, check it. Drew. Drew.
Anyway, cheki, nilikuwa na show.
Lakini wacha tuwe serious, Ilikuwa so ina, aha.
Ilikuwa inakuleta rift between you and your love
Ilikuwa inaleta rift because unapata una channel most of your finances towards this vehicle.
Oh, that, yeah.
Na most of the time unapata dem hauni vision yako, si ndio?
Oh, I don't know, ni scrap.
So naona ni scrap, naona ni
Ndio hata mi nilikuwa nashindwa hii ni nini, lakini ilikuwa ina go. Msee alikuwa anakanyaga hiyo stuff titi. Akaniambia, "Aya, aya, endelea kukanyaga, endelea kukanyaga." Side mirror ulikuwa unatokea hivi unaipanguza ikienda. Lakini ilikuwa bada, sio moti.
bro, umechachisha. Wewe unajua
Tunafaa, wacha tuachie hapo. Ulikuwa unasema wewe na sisi?
Sis kuna chuo alisomea, kutoka main stage mpaka shule ilikuwa ka distance, but kulikuwa na mandai zimebeat beat zinabeba hiyo route. Hizo gari zilikuwa zinabeba hadi derea na ako hivi nje, zimebeat hiyo design, mnaka mbele wameweka bench.
Yaani dere ako nje andaye.
So hizo ndae ulikuwa unapata hiyo stage iko na betri moja. Ile gari ziko kwa line, huyo mse anapangisha watu hapo line ndo ako na betri. Unakam, unagurumisha gari, unatoa hiyo beta, mnangoja gari next. So gari
Hizo si za hii switch.
si ni Limuru, gari inajazwa kama ishaguruma na hakuna mahali itazimwa.
Oh. Juu ikizimwa ni hivyo.
akizima ni hivyo.
Ikizimwa ni hivyo. Alafu zinapelekwa na wazae wengine wazee, ako nje hivi.
Na hiyo ni desire huo msai hawezi acha hiyo moti.
Hawezi acha hiyo. Sasa ni huyu guys maybe alikuwa anacheza hiyo stage na sikuwa miss.
Ah,
Mi I think desire yenye nilikuwa nayo na nilikuwanga a little bit paranoid nayo ilikuwa ni kuhama kutoka kwa nini, kutoka mtaa.
Kutoka mtaa.
Nilikuwanga yani natamani kukuwa na keja yangu, nijipikie pancake. Walai, mi hupenda pancake, nijipikie pancake, nifanye nini ingine kwenye mechi, na at the same time yani hiyo peace tu ya keja yako, unaona wewe uko na keja yako.
buda, unajua kupika hata pancake, bro.
Hadi sasa ile design ni venye nilihama, we nikasema kwa nini nilitoka kwa mzae? Tunachemsha tu nyanya. Umse unakumbuka kama kejani na tunaangaliana tu hivi na umse, yani hakuna mtu hata na bob enyewe ni kungori.
Wakwambia naenda ration.
Na sasa since of course ushaachieve hiyo, of course kuna ingine imekam, desire ingine.
Yeah.
So kumaanisha hizi vitu ni time bound, ni
Yeah, ni time bound.
Ni time bound, but then time
timeless, ama
Exactly.
bound.
hakuna ile like unaicarry na life yako ni kama principle yako.
Iko.
Actually ilikuwa ina lead to this question kwa tuulize pia similar to that, yani desire yako saa hii as a man yenye unasema tu this is my desire yenye nataka tu niki achieve hii stuff ama niki set hii goal na nipate, yani mi niko tu sawa, mi nothing else naangalia in life. Inaweza kuwa ni nini as of now ama the future you in 5 years hivi?
Me as of now kitu nasemaga ni, sadly enough, nachukia the fact that iko tied down to money at the end of the day, and tied down to finances. Mi nataka financial freedom, financial liberty, kwa sababu at this time and day kuna choices hawezi make kama una do.
Oh, no, yeah, true.
Exactly.
Kuna mse hawezi face kama una do.
Kubeba ujinga, utabeba ujinga.
Na by face I mean kuna mse atakuongelesha ujinga na umsikize kwa sababu unajua ukireact you might lose, you don't bite the hand that feeds you.
Hauna kakitu. That's true.
So mi hiyo ndo kitu nimefocus nayo design. Nikiamua niamke hapa, manze majamaa nimeboeka, acheni nikakae South Africa hata miezi kaa 3 ndakam.
Yeah.
Unaishia. As in, hakuna kitu lazima ukue hapo unaihandle ati
Without,
ina eat from you as it gives. Mi nataka ile kitu itakuwa inanipatia hata saa ile, si lazima nikuwe tied down to location. Hiyo ndo kitu mi husema, sitaki kuwa tied down to one location.
yeah, one location or one activity.
Nikiamua nataka or one activity, sitaki monotony in life, na at the same time nataka ikam na ganji ya kunipea a comfortable life.
Yeah. Bro.
Na ile kuna ile ka confidence ukuja ile ya I'm not answerable to anyone. I want to be answerable to me and my God only.
Yeah.
And my
You'll be shocked that 90% of your age mates wako na that kind of desire.
thinking, yeah.
Because venye unaongea hivyo kila mtu anagree na wewe. And I'm sure pia our viewers wanagree na wewe. Same goes to me, same goes to you. I'm not sure about you, but same goes to me. Where wewe unajua labda desire yako
Nini?
ni something warm.
So acha nikushow. For me, everything yenye umesema nasikia tu niichukue ni, unaona?
Unajua unaga ideas na life. Unaga ideas.
Nivalie.
Au sasa najua kazi yake ni copy paste.
Sikia, kwa sababu right now unataka tu ukuwe na hiyo financial freedom. Every single day ukitembea hivi, unatembea ukienda job, unaona moti ya mse mwingine, uko like, damn, manze, I need this car, I need something like this. Unaona ingine, I need this. Unaangalia chuo zingine, tuseme unaenda Potter's House, ukipitia unaangalia unasema, hey, naweza penda watu wangu wako chuo kama hii, I need this. They are all tied down to money. Every desire right now, kwanza Africans, we are ni down, down, like money, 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 money.
Exactly.
Hakuna story ingine.
Sad enough.
Yeah, because for me, my desire that I would really want ni hiyo, and another one is to make sure that my two boys are very confident, secured, and at the same time they can live this earth very well without me. Naona like nishawapea everything at their disposal for them kuishi bila mi, hata nikakufa anytime hawatoi wanaishi vizuri.
Exactly. Exactly.
Yeah, unaona, hata kama naweza wapea hiyo do ni sawa, niwape hiyo do, but pia niwape knowledge ya kumake sure that wanaweza survive hii earth bila mimi na mama yao.
I think hiyo ni kama kwa kila parent. Na okay, siwezi sema kila, kuna some families, but kuna, I think as a good parent, that's among the first thing, kwa sababu hiyo ndio kitu tunashindaga ukifikiria mtoi wako at the end of the day.
True.
Sasa kitu funny na desires na kitu ni naifind ikiwa somehow ironical ati for you to get it you have to not be a slave to it but a master of it.
That's true.
Yeah, true, true, true.
How can you master that thing?
I think nikijibu hiyo, naweza ijibu in a way that nikiexplain pia desire yangu, my biggest desire. That one, my biggest desire each and every day nakuwa ku be better. That is my plain goal every other day. Secondly ni freedom. Can I freedom, just freedom.
Freedom from
Freedom nikisema nataka kutoka hapa hivi niende, nitatoka.
You have that freedom.
Sina bro.
Kwa
Hapa hivi nitatoka
There's a way
juu hauna do.
hapa, eh?
iko tied to finances bado.
Yeah, iko tied to finances, una get?
Sema hivyo.
So,
Wasingesema hivyo,
Sema
yeah.
fafanua.
sina kakitu.
But nasema mimi. So kuna hiyo freedom.
Sio kukaliwa chapa.
Najua kuna hiyo freedom na hiyo kitu inakuja plus hata najua wewe kwanza wewe unakaliwaga manze huwezi toka kijani. Ukaujomba ruhusa sasa sijui unasema nini?
Ati bro, manze to shoot, to shoot, to shoot, but time inaisha.
Tushoot over time zinasonga.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Unacheki? Na hiyo
Nini, wacha kusema ati I need freedom. Sema sina kakitu. Nikapata kakitu nitatembea.
zi. So point is ni hiyo freedom.
Lakini
Freedom to be who you want to be.
yourself.
No. Freedom to be better. And that's why hiyo swali umesema uko unauliza
Nasemaje, ni ironical the fact that we are slaves to our desires, but hizo desire ndo imeet, ndo ifike hiyo target, you have to be a master of
To be the master of it.
a master of it.
it.
So the only way you can be a master of everything is if you're better. You get? Like
Better in.
better in everything that you want to do. No. But in a way that it's not negative, but rather positive.
Alright. I don't think our politicians ama people who have money, they have not mastered whatever we are talking about, their desires or what. I think mi nasema it's not even about being better or whatever. It's just being about manipulative and how to manipulate life and have money.
I think tunafaa pia tuseme we are talking about if systems worked, if a society was thriving and not the rotten society that we have where we idolize politicians who should be servants to us.
Bam.
Ati hao ndo wako na do kutushinda. Si tunaongea of a society where like people are getting money because they worked hard for it, they worked for it, no shortcut, no one was hurt, no one was harmed in the making of that money, which is very hard, sadly enough.
Utopia. Yeah. Next to impossible.
Next, alafu sa unapata role models wetu pia Na wale wanatu show life on social media ni either
Na wenye wana create desires of our now recent life.
ni magendo tu wanafanya ndo wapate hiyo do, na ati hiyo ndo kitu tunataka, financial freedom.
Wow. Ati mtu ati alitengeneza ati software akauza 5 million.
Manze, uliona hiyo story?
Ati alikuwa watchman.
Within sijui how many months.
No.
Anyway, let's not go there. Mi point yangu ni point
Mi naweza go, lakini acha niache. Niko na hiyo desire
Iko na hiyo
uko na hiyo
ya
desire.
desire ya kugo hapo.
kugo.
Point yangu ni desire inaweza kuwa a motivating force
Aha, your point is
Yeah.
yeah.
in its own way. Inaweza kuwa ina kumotivate ku attain hiyo goal, but hapo kati ya slavery na being a master of it ndo bado I think ile siku msee hata ile siku utai attain, I think ndo utameet hizo goals.
Yeah.
Me I think my greatest desire, first of all, ni hiyo financial freedom, eh? Alafu hiyo ile kuwa free freedom. Unaweza amua aje hii mwaka cha niende 6 months, yani nitembee tu, nitour hii world mpaka kuwe na do, kitu ya kwanza. And then another thing is health, mazee. Nikuwe tu msee healthy, unaelewa, si ile tu ya kusema. Manze, unaweza kuwa tied to your bed, yani kuna wasee wanapitia nini, msee hawezi dishi, msee hawezi fanya nini, yani kansa zingine hata ujuangi uko nayo, unapata ni kitu incurable kabisa. As in, nikuwe tu healthy ni must hiyo art of maybe nijue body yangu inataka nini, the proper food to be eating. Unajua vitu mingi tunakula sahi by the ni ma poison tu by the.
True.
There's a documentary nilikuwa nasoma ya jamaa fulani, ni doki, alafu ni nutritionist pia. Most of the items tunakula sahi, hata sahi nikuulize nini umedishi, unapata ni toxic kwa mwili yako.
Pesticides.
So the art of mastering my desire za body yangu, ni nini mwili inahitaji, health ni dishi, ni kuwe fiti, alafu hiyo freedom nini nini, ni tu sawa.
Your health. Oh, uendagi hata gym
Naweza expand.
Eh?
Sasa sikia.
Ati nini?
Wacha ni
Hebu sema story.
Kigamba na tu hata nikula. Watu waendi gym.
Ongea, ongea.
Sasa sikia. Sikia,
Niliwaambiaje?
Lazima ataje.
Ushaiona kuna episode ishaipita kama msee
wacha niwaambie kitu, wacha niwaambie.
Ah, gym hapa.
ajongelea gym? Sasa desire na gym zinapelekanaje?
Juu
No, si ni desire.
anasema anataka kuwa healthy na anaongelea tu food peke yake. Sasa nauliza
Sasa ngoja, wewe unaweza kuwa unapiga gym na ukuli food healthy
Buda ina play a major role by the way.
na pia unaweza kuwa unakula food healthy na upigi zoezi.
na upigi zoezi.
Na unaweza kuwa unapiga zoezi, buda, unakula sumu pia.
Si ndio huyu amesema utarudia. Sasa sikia, wacha nikushow. Mi nasema mtu anaweza kuwa, unajua tumeongelea wealth kidogo, tumeongelea story na me I want financial freedom. Do you believe that earth saa zingine working in a very mysterious way where you can have the finances, like a lot of finances, but still you are living a miserable life where you are not achieving your desires?
But other things, yeah.
Do you know it happens where you have a lot of money, you have like your financial freedom that you're talking about, but you're not meeting your desires.
Ati what?
You're not there. It's not coming along. You're like vitu bado tu zinaendelea kukua maybe worse, ama you are not achieving the desires that you need.
Unachiki
Do you believe that in this earth ama our universe, there's a way where for you to achieve all these things you need luck and that kind of money lazima zipatane mali moja for your desires to work?
I don't think it's anything to do with luck. I think it's as time goes, as days go, as life moves, you evolve.
You adjust.
Kitu unataka leo si kitu unataka kesho. So hazitai meet to ati satisfaction.
So your desires hazitaipatikana.
You'll always be looking forward to something, and that's life.
Something new. Yeah.
I think ile time hauna anything to look up to or look forward to, your life, you're dead inside.
You're dead.
Like uko tu una exist.
True.
But
There should be something driving you. There should be a driving force behind you, a motivation. Kwa sababu desire inaweza kuwa motivating force in life. Kama una desire kudrive nini kesho, unajiambia I have to work hard towards it, unajua.
Motive. That's true.
So the minute hakuna kitu, uko tu.
So which means what we are talking about today, tukisema desire, desire is dynamic.
it's very dynamic.
Ukipata kitu ukipata your desire leo, utaona ingine siku ingine, na hivyo na hivyo na hivyo, which means we will never quench our desires.
I think tuko wired hivyo as human beings, eh?
Yeah, we will never quench our desires.
No, and
Tutakufa tu hivi vumbwakni.
I think what ukifikiria desire ifai kuwa tied down to finance sana. You get?
But lazima tu ikuwa tied down to finance kwa sababu your desires huwezi, kama your desire.
Bro, kuna watu wanaishi huku nini, kuna mse sahii ataishi nini, ataishi ndani ya forest bila nguo, bila nini, na ana survive. Na huyu mse ukimuuliza atakushow aje, life yangu iko perfect hivi. The other day tulikuwa natoka about, I think are we a phone to are we slaves to phones?
Awi.
Sindio? Umbwa ishenzi sana.
Hizo ni venye umeisema sana nikaona tuanze tu kutoa ngoma.
So are we slaves to phones?
Hizo.
Unaona? Na kama sahii hii simu nakupatia hivi, utaanza kuangalia, ona, unacheki.
Mimi kwa dhani
So kere, alafu,
Kierere, alafu cheki kina swipe. Si uangalie tu kenye unaonyeshwa.
lazima ni swipe nione, kwani kama mnaona ngono lazima nijue.
so kuna different aspects za nini, za desires, and that's why nasema si lazima ikuwe tied down to finance, because kuna msee atasema hataki kuraise family, si ndio?
Yeah.
Na kuna msee desire, hiyo ni desire.
Hiyo ni desire.
Kuna msee desire yake ni kuwa na bibi, kuwa na watoi. Kuna mwingine desire yake ni kuwa na bwana na kuwa na watoi.
Yeah.
And then kuna wewe
Desire yangu ni nini?
desire yako ni kuona Arsenal imeshinda ligi na Arsenal haijaichukua chochote hizi miaka zote,
Very nice, very nice, very nice,
Anangoja next season.
unaget?
very nice.
So at the end of the day, yeah, desire,
Mi afadhali hiyo ni desire yangu. Desire huyu ni gari yake ifanye itoke kwa parking. Gari hadi sahii makuku zinaishi hapo ndani.
but that is the point, unaget?
But ni poa, that's desire
So desire, it doesn't have to be to, you don't have to tie it down to finance.
to finance. But you know, nobody wants to tie it down to anything. It just comes automatically.
Kuna zile vitu
Ina come to like where sasa hii bana.
ni a factor ina play in life na si is a constant, is not something you can change easily.
You can change.
And that is what drives you. Yeah.
But unajua some of these things, unajua sahii buda, kitambo tulikuwaga tunatembea uchi.
So
Sasa siku hizi capitalism imekuja hapa hivi, unaambiwa ni aje, nguo ni ya must.
uvae nguo.
Juzi nimeona post ya Amerix akisema story ya mattress.
Okay.
Unaona? Akasema hapana, hufai kuwa unalala kwa mattress, unafaa kuwa unalala chini.
Imefanya.
Bro, sahiyo anaandika hivyo, ako kwa bed yake ameweka mguu hivi juu.
Huyu msee for the sake.
Mnasikizaga tu mtu msikize for the sake of kusikiza.
Huyu msee alisema hivyo, mi alini block huyu guys kwa Twitter juu Amerix alisema ati ukiwa unagonga pudesh, unafaa ati ukishagonga pudesh unaenda kwa bedroom, kwa kitchen, unachukua unadishi kitu kama avocado nini. Sasa mimi nilikuwa na picha madam fulani ameinama kwa fridge anachukua ova. Nikasema mi nikishamaliza round 1 and 2 mimi naendea. Jamaa akani block juu mimi ni mrude. Na kadi ni DM akaniambia, hey, I don't like people like you wenye ati tunaongea na wanaweka vitu funny kwa. Niko like ala, wewe mwenyewe sura yako ni funny. Imechorea hiyo. Unajua venye ana wafuasi wewe. Mimi afadhali nisikie. Nasema ni poa kusikia mawaidha poa. Lakini pia wewe make decisions tu zako, kwa mjanja, sikia wewe bana.
Lakini pia kuwa mjanja, jua kenye unasikiza na si kila
Usisikie tu vitu. Ati mjamaa anakuambia ati utoke nje usunbathe ya magwadi lazima. Si alisema hivyo ati lazima wanaume wa sunbathe mabengo.
Yeah.
Sasa ndaenda kusunbathe mabengo yangu wapi kwa hizi matiplo? Wewe unaenda kusunbathe yako wapi?
Wewe sasa wewe tushazoea.
Ama unakaga na torch?
kuna vitu zingine okay hazi make sense anyway.
Nice, but does make sense, but imekuwa best.
So
Yeah.
unaweza sema kama parting shot nini unaweza ambia watu nini about desire?
Mi naweza sema the biggest threat to a man, ni his own desires, eh? That's if desire yako is on the negative, ni pudesh, we ni madem, nini nini, that's your nini, inaweza, it might end up being your downfall. So reset your mindset to a much desire si mbaya, lakini let it be a positive one, kitu inakubenefit wewe, people around you. Let it be positive. So reset mind yako toward the negativity, Switch it to positive.
Yeah.
Yeah.
Bosi.
Make it a motivating factor.
Yeah, true.
Bosi.
Yeah.
Kabisa.
Mi ndawaambia. Wacha ni Google.
Buda, itabidi ni copy paste hiyo yako. Just the same thing. Positive things. That's the only thing itakuguide. So desire positive things too.
Mi naweza isema hivi. Ukae ukijua hata hiyo kitu unatamani leo, ukiipata kuna kitu ingine bado utaendelea kutamani. Life goes on. So siache hiyo kitu unatamani at this time ikumalize nguvu ama iku bring down kwa sababu unaona hujaipata yet, and that's sadly enough the rest of your life will be looking for things, people, looking for connections and all that. It's not an ending cycle. So as much as kuna kitu unatamani saa in life, isifanye usahau to live, isifanye usahau the people around you, isifanye usahau ku have a life. Yeah, na after hiyo kutakuja ingine na utaitafuta.
Yeah.
True.
Yeah, true.
Mi naweza sema this girl desire like fire. Mi sina kitu ya kuambia majamaa.
Mse amevaa hivi alafu
Chachisha na suti leo na leo ndio siku
Huwezi kuwa umepiga luku hivi.
kwanza ulikuwa wapi?
unaumia.
Unaona venye nyi wote mmebonga hapa, mmebonga kama wale ma motivational speaker wa ma system. Nilianza na hoteli na rice moja na desire ikakam. Mi siwaambii kitu, mi wewe follow desire yako, but all in all imekuwa poa.
Kabisa.
Nimefurahia show, imebamba. Subscribe.
Tell a friend, tell a friend.
Tuko na M-Pesa hapa.
Alafu hiyo till number manze, tumekuwa
Till number,
Bana.
tukiappreciate
buy us coffee.
Watu wachangamke.
hiyo, tumekuwa mkituma, mzidi kuongezea manze.
Bana.
Hata kama huwezi tuma, tutumie ma Del Monte kama hao wenye wametuma hizi mixed berry na
Bana.
Manze hizo.
apple. Nani amekataa kunywa ati juu hakuna orange?
Nani?
Mlami.
Mlabi akunywa, anakunywa sharubati.
Anakuwaga na
Na kuna watu wengine wanaga desire kukunywa chochote, so
Drew.
Sikia huyu msee, sikia huyu msee.
Abedi.
Hizo jokes zake ni lame. Vosti mzee mnyamaro wa mama analia na kushaga meno.
Charles hapa.
Peace.
Peace.